Kora,
Ah, nilikuwa naangalia saa.
mara ngapi nimekwambia usishike simu yangu?
Sasa hujanunua saa kwa hii nyumba, unataka niangalie wapi?
Wewe una simu?
Sina simu, niko wapi?
Oh.
Hujaninunulia, umenipe? Eh, nilikuwa naangalia saa.
So umepata kitu ulikuwa unatafuta.
Nimeona saa.
Nimeshinda nikikwambia simu yangu ni kitunguu. Ukitaka kutoa machozi, endelea. Toka na simu yangu.
Sasa nataka niangalie saa. Nisiangalie saa, baba boy. Sure.
Simu yangu wachana nayo.
Saa. Mimi hata sitaki maneno mengine. Kama uko na wasichana hiyo ni shauri yako.
Ukiona nimeiweka hapa, itoe iweke huko.
Ai.
Sawa?
Sasa si umeacha hapa, nataka kuona saa. Mimi sitaki kuona wasichana uko nao, mimi hainihusu.
Sikukuachia.
Eh.
Simu yangu wachana nayo.
Ah, nimeachana na.
Unaona? Usiniharibie siku.
Ah, watu karibu. Ah, watu wa kwenu tu lazima wakuje. Sasa wewe amekuja nini? Ah. Karibu. Umetoka wapi?
Ah, niaje Deno.
Poa.
Uko aje?
Poa.
Ah, umetutembelea leo huko.
Mm.
Hakuniambia unakuja?
Ah, niliona tu nitembee.
Eh.
Eh.
Ai. Huyu si nini kazini yangu. Hujui watu wa kwetu.
Na ni lazima wakuje, hawezi sema kama wanakuja.
Huyu huwezi mjua juu anakuanga shule.
Ah.
Unaona? Ako grade 8.
Mama hana simu angepiga aseme unakuja.
Eh? But si ungesema unakuja. Sasa kama ungetupata hapa nyumbani, ungesema nini?
Mm. Mm.
Eh? Mara ngapi niambia ukikuja mahali piga simu. Ah, by the way, hata before tuendelee, kwani unakaa huku siku ngapi?
Tumefunga shule yako nakaa huko hadi wakati tutafungua shule.
Hey. Na hiyo uchumi.
Naona hapo kutakuwa ngumu kidogo.
Baba boy, na hiyo uchumi.
Hapo kuna tatizo. Sisupportingi mambo yako, lakini hapo naona kuna tashwishi kidogo.
Mm. Kabisa, kabisa. Na hiyo uchumi.
Sasa wewe, tulikuwa tunataka kusafiri.
Mm.
Mimi na bibi yangu tulikuwa tunataka kusafiri kidogo, na hatujui tutarudi lini.
Mm.
Sasa huyu sikuna huyo brother yangu huyo mwingine si hapa, si ndio?
Eh, utaenda kwa Baba Ken?
Sasa utafanya hivi, jioni, wacha ifike jioni, nitakupea fare uende huko, sawa?
Mm.
Alafu tukirudi si utarudi, si ndio?
At least leo baba boy umefikiria. Eh.
Kwani si utarudi? Kwani hutaki kwenda huko tena?
Hautaki.
Si kwani uelewi Kiswahili?
Ah, siendi huko.
Hmm?
Unataka ukae hapa na sisi tunatoka?
Mm. Mtaniachia kifungu.
Hapana, hapana.
Ah, hatuwezi acha kifungu.
Hapana, venye kuko hivi, kifunguu sioni tukiacha kifungu.
Mm. Sasa tutakuachia je? Hatuwezi.
Itakuwa ngumu kidogo.
Mm.
Utafanya hivi, wacha kubishana. Utaenda kwa huyo anko yako mwingine,
Mm. Ama utarudi nyumbani, tukirudi tutapiga simu urudi.
ukuje na ukirudi tupigie simu unakuja, sawa?
Okay, baba boy mpe fare.
Sawa.
Siko sawa?
Sawa.
So ikifika jioni si utamsoti.
Ah, ni msot.
Si umekuwa kazi the whole of last week.
Ah, baba boy acha mchezo. Huu ni kazini yako. Mimi na msot aje?
Kwani pesa yako hizi ona jua?
Pesa yangu ni yangu, si yangu na watu wa kwenu. Eh,
Haina shida, ndamsoti. Pesa ya bibi kweli ionangi jua. But ni sawa. So umesikia? Si tumeelewana? Jioni usiache vitu zako, sawa? Usiache vitu zako juu si tunatoka kesho mapema. So hata umtafutie nini?
umetuletea nini kutoka nyumbani? Mahindi imekoma.
Bado haijakomaa, hakuna kitu nyumbani.
Hakuna kitu.
Hakuna. Hata ndizi hakuna.
Umeleta tu tumbo.
Hata huku hakuna kitu. Hata huku umepata kitu hapo kwa meza?
Ah.
Hakuna. Hata huku kuko tu kama nyumbani. Sasa wewe utafanya hivyo, sawa? Wewe tulia kidogo, najua umechoka, but sasa jioni utaenda huko kwa huyo anko yako mwingine, sawa?
Mm.
Sisi hatuko, tunasafiri, sawa?
Sawa.
Sawa.
Utamtafutia hata kitu kama maji kamoto hivi, sawa?
Acha nione kama kuna maji ya kunywa. Ah, nyumba imekauka.
Sawa, umesikia? So tuta nini? Tutaongea tukirudi. Nikirudi Nitakwambia sawa.
Sawa.
Umesema mmefunga shule.
Eh.
Unataka kukaa hapa hadi Christmas.
Mm.
Christmas. Christmas.